Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wacha Mungu ambao wanaamini ghaibu, wanasimamisha sala, na katika tunavyowaruzuku wanafanya matumizi kwenye njia za kheri kwa kutaka faida ya dunia na akhera. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik, na wacha Mungu ni watu ambao wanayaamini yaliyoteremshwa kwako na wanayaamini yaliyoteremshwa katika vitabu vilivyokuja kabla yako, na mambo ya akhera wanayosimuliwa wanayakini nayo kuwa yapo, kwa hivyo wanajitayarisha, wanajiandaa nayo. Ulaika ala hudan min rabbihim, wenye sifa hizi ndio walioongoka, wanaishi kwa kufuata mwongozo wa Mola wao, wako juu ya mwongozo, yani wako sawa. Wa ulaika humul muflihun, na ni watu hawa tu wenye sifa hizi tu, hawa ndio watakaofanikiwa. Kwa hiyo Allah anamsomesha mtume wake kwa aya hizi kwamba akampa kazi, lakini ina matatizo yake. Kuongoza wanadamu ni kazi ngumu sana, kwa sababu ndani ya jamii ya watu muna makundi tofauti yenye interest tofauti. Hawawezi kuwa watu wanafikiri fikra moja na wana lengo moja, watakuwa wanatofautiana. Kwa hiyo wanaotaka kujisikia wako sawa, wamefuata mwongozo, watakaopata mafanikio lazima waendane na sifa hizi. Kwa hiyo kuna watu watakuwa kigezo chao ni huyu mtume ambaye yeye ndo mwalimu wa hizi sifa. Tulisoma aya hizo tano jana. Aya zinazofuata mbili, ya 6 na ya 7, innal ladhina kafaru sawaun alaihim, hakika ya watu waliokufuru ni mamoja kwao, aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, wewe ukitumia nguvu zako kuwaonya, kuwanasihi, kuwapa mawaidha, au ukiamua kuwaacha kama walivyo kwa sababu ndo hawataki, labda watajifunza kupitia mazingira, ukiwaonya usiwaonye, la yu'minun. Kwa hiyo kwenye jamii hii hii ya watu ambayo wewe umepewa jukumu la kuongoza, utakumbana na watu wenye sifa hizi. Kule kukufuru ndiyo maamuzi yao yanayotoka nyoyoni mwao. Kwa hiyo hata kama wataelewa ukweli, watakinai hoja ulizowapa ziko sawa, lakini maamuzi yao ni kwamba hawatokubali kwenda na wewe, watakataa. Kwa hiyo hawa ni watu wataalamu kiasi, lakini taaluma yao wanaendeshwa na vichwa vyao na akili zao, hawakubaliani na wahai, hawapendi kuwa watumwa, hawataki kuwa watumwa hata kwa bwana wao aliyewaumba. Wanajisikia wako huru kwa sababu wana akili, wana fikra, wana elimu, waende vile walivyopanga, wanavyoona kwao ni sawa. Kwa hiyo utawakuta watu kama hawa hawaamini, si kwa sababu ya ujinga, na ndio maana kaambiwa hata ukitoa mawaidha ukawaonya hawaamini, wameamua hivyo. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa walahum adhabun adhim. Allah amefunga kwenye nyoyo zao na kwenye masikio yao na kwenye macho yao kama kumewekwa vizibo au mapazia, viziwizi vya kuwafanya wasione. Kiuhalisia hivi vitu wanavyo na vinafanya kazi. Nyoyo wanazo, masikio wanayo na macho wanayo, Lakini viungo hivi hawavitumii kwenye malengo aliyoyakusudia Muumba, wanavitumia kwa malengo ya matashi yao ya dunia. Maana na wao wamejiwekea malengo. Watu wa sasa wanaita ndoto, na wao wana ndoto zao. Sasa chochote utakachowaambia kinachopingana na yale malengo yao, makusudio yao, watakikataa tu, hawawezi kuamini. Katika suratu An-Nisa'i, sura ya 4, aya ya nambari 150, 151, tusome mpaka 152. Allah amesema kwenye aya hizo tatu, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu biba'din wa nakfuru biba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Hizo aya mbili, 150, 151. Tafsiri yake ni kwamba hakika ya watu wanaoyakataa yaliyotoka kwa Allah na mtume wake, yakfuruna billahi wa rusulihi, wanayakufuru yaliyotoka kwa Allah walioyafundisha wajumbe wake Allah aliyowatuma hapa. Hawa watu mitume hutumwa kwa watu. Kwa hiyo wakija kwa watu hukutana na watu kama hawa. Hukuta lile kundi lililotajwa kwenye aya tano za kwanza, hata kama watakuwa ni wachache. Kwa mfano Nabii Nuhu alayhi salam amepewa utume na akafanya kazi ya dawa kwa muda wa miaka 1000 kasoro 50, lakini muda wote huu hakupata hata watu 100. Waumini waliomfuata Nuhu walikuwa wachache sana, lakini ndio wenye sifa hizi za aya za kwanza tano za Suratul Baqara. Wengi walikuwa wako kwenye hizi aya mbili tunazozisoma leo, wamekufuru na wanagawanyika wenye kukufuru. Kuna wanaokataa wakasema Mungu hakuna, kuna wanaoabudu viumbe tena tofauti, wengine wanaabudu nyota, wengine wanaabudu malaika, wengine wanaabudu majini, wengine wanaabudu masanamu, wengine wanaabudu mizimu, wengine wana mila za wazee wao tu za jadi huko makabilani. Sasa ya haki ya Allah aliyeumba wanayakataa, lakini wanaya kwao wanayoyathamini ndo kipaumbele chao. Lakini pia wako ambao huwa wanasema wanamkubali huyu mtume aliyetumwa kwa zama yote ile, yaani sio makafiri wanaosema Mungu hakuna, ni watu ambao kaja mtume wanamkubali, tunaamini huyu ni mtume wa Mungu. Wakiambiwa habari za kwamba kuna siku ya kiyama wanakiri, tunatambua hilo suala lipo. Wakiambiwa kuna janna na nar wanakubali, wanasema hivyo vitu tunakubali vipo. Sasa ukimtazama mtu kama huyu utasema huyu mu'min, sio kafir, lakini ukafiri wake unakuwa kwenye utendaji. Ndo huu unaozungumzwa kwenye hizo aya mbili, 150 na 151 za sura ya 4. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika ya watu ambao wanamkufuru Allah, bimaana wanayakataa yaliyotoka kwake. Hata wakasema yupo Mungu, lakini yale yaliyotoka kwa Mungu wao wanayakataa. Yeye wanamtambua yupo, lakini wanasema hana ishu na sisi, yeye ana mambo yake na sisi tuna mambo yetu. Kwa hiyo yanayotoka kwa Mungu wanayakataa, Na yale wanayoyahubiri mitume waliotumwa na huyo Allah wanayakataa, wanampinga na huyo aliyetumwa pia. Lakini wanatamka shahada, wanasema wanamwamini Mungu. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, dhamira yao ni kutengeneza farqa, gap baina ya Allah na mitume wake. Yani wanataka kutengeneza wasifu hapa duniani kwamba Allah yupo, lakini hana mahusiano yoyote na shughuli zetu sisi. Yeye ana mambo yake na sisi tuna mambo yetu. Kwa hiyo hawa watu wanaodai wametumwa, hawa ni watu kama sisi. Mungu hajatuma mwanadamu alete ujumbe kwa wanadamu wenziwe. Kwa hiyo wanatengeneza farka baina ya Allah na hawa mitume, paonekane hapa hakuna connection yoyote, kama walivyosema Mayahudi, ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah hajamteremshia binadamu yoyote ujumbe wake. Kwa hiyo wanataka watengeneze hapa pengo baina ya Allah na mitume wake yaliyowatuma, paonekane hapajatumwa chochote. Watu kwa sababu wana akili, wanasoma, wao wenyewe ndio wa kujipangia muongozo, wa kujichagulia nini wanataka, nini wanapenda. Wako watu mabingwa wanatengeneza kitu kama hichi. Wayakuluna, na huwa wanasema, nu'minu bibadhin, haya tunayoambiwa yanatoka kwa Mungu, baadhi yake tunayakubali, tunayaamini. Wanakfuru bibadhin, lakini tunayakataa mengine. Haya mengine sio kila kitu tukubali. Nu'minu bibadhin wanakfuru bibadhin, tutaamini baadhi, mingine tunakataa. Sasa Allah kitu hicho hapendi, hataki kuchagua ukasema hichi na kuchukua hichi naacha. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, wanafanya hivi kwa akili zao, wanataka watengeneze njia mpya ya maisha baina ya ile aliyoitaka Allah ambayo ndo wameisimamia mitume wake. Wanataka watengeneze njia nyingine mpya, waongozee watu kwa njia hiyo ya ubunifu wao, sio iliyotoka kwa Allah, na wakademonstrate mitume wake, wakaonyesha kwa mfano, kwa vitendo mitume wake. Wanakuja na ubunifu wao, huo ndo unauzwa kwa watu, watu wachukue huo mpango wa viumbe wenzao ndo waufanyie kazi. Mpango wa muumba unatengenezewa mazingira uonekane haufai, ukataliwe. Sasa Allah akasema kwenye aya 151, ulaika, watu wanao sifa hizo, humul kafiruna haqqan, hawa ndo typical makafiri. Makafiri wa uhakika ni hawa. Hata wakitamka shahada wakasema tunaamini Mungu, wakasema tunakubali kuna pepo na sie tunaitaka, hata wakasema hayo yote, madamu hawakutaka kufata ya Mungu yote, hawa ni makafiri hasa. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, na tumeandaa kwa ajili ya makafiri kama hawa adhabu ya kudhoofisha, adhabu ya kunyongesha kabisa. Kwa hiyo Allah ana yake aliyotaka, kayatuma hapa kwa watu, kaweka vigezo vya kimaumbile vinamsaidia mtu kufahamu yupo muumba na ana mahusiano nasi moja kwa moja. Mwenye ufahamu na akili anakuwa mnyenyekevu na mtiifu, humpenda huyo Mola wake baada ya kumfahamu. Lakini wengine hujitia hamnazo, wakataka kuleta ubunifu wao kwa vipaji vyao vya kuzaliwa. Hao pia ni makafiri wa uhakika, Allah anasema, na kawaandalia adhabu ya kunyong'onyesha, adhabu ya kudhoofisha. Kwa hiyo wamo katika hao wanaotamka shahada, wanafanya zile wajibati nyingine wanazoziweza, lakini wanapozifanya zinakuwa ni kwa ajili ya maslahi yao ya dunia. Dunia ndiyo kipaumbele chao na sio akhera. Na ndio maana Allah akasema kawaandalia adhabu.
Walladhina amanu billahi wa rusulihi, na wale waliokuwa wamemwamini Allah kweli kweli na wakafuata maagizo yaliyokuja kwa mitume wa Allah. Allah atujalie sisi tuwe katika sifa hizo. Walam yufarriqu baina ahadin minhum, tena imani yao iko sawa, hawamtofautishi baina ya yoyote katika mitume waliotumwa. Mitume wote wanawakubali. Waliomwamini Allah wakafuata waliokuja nayo mitume wake, na wasiwatofautishe hawa mitume wote wanawakubali. Ulaika saufa yu'tihim ujurahum, hawa wakimaliza tu maisha yao ya dunia, Allah ameshawakamilishia ujira wao. Muda mdogo tu. Hii saufa ni maana baada ya kumaliza maisha ya dunia. Wakimaliza tu maisha yao ya dunia ndo kipindi chao cha mtihani, wanakokwenda ujira wao tayari kwa kila walichokifanya hapa. Ulaika saufa yutihim ujurahum wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema, kama tulivyosoma kwenye sura ya kwanza, Suratul Fatiha. Ghafuran, anasamehe sana Allah wanayokosea viumbe wake wanapojirekebisha na wakarudi kwa Mola wao. Rahima, amewaandalia mpango wa kuwatoa kwenye maafa, maharibiko na matokeo mabaya, wapate kuondoka hapa wakiwa na matokeo mazuri. Kawarehemu sana Allah, au anawarehemu sana Allah waja wake wote. Kwa hiyo ukafiri uko wa aina nyingi, lakini matokeo yake ni mamoja tu. Hukupatia alichotaka Allah, wewe unapoondoka katika hali ya kutokupatia unakuwa ni kafiri. Daraja au viwango vitatofautiana, lakini matokeo ndo yale yale. Umekosea, unakwenda mahala pabaya. Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Kwenye aya ya 19 aya sura ya 22 Allah anasema hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, haya ni makundi mawili mahasimu ya watu, wanahasimiana kwenye maisha yao ya dunia kuhusu maamuzi, maagizo ya Mola wao. Mola wao aliwataka wote wawe ni watumwa wake, wamwabudu yeye, wasimshirikishe chochote. Sasa tofauti zinakujaje wenyewe binadamu wakakosana wakati wadhifa wao ni mmoja, ni makhalifa wa Allah. Lengo lao moja, wameletwa hapa kutahiniwa. Safari yao ni moja, siku moja watakwenda kuhesabiwa. Wakiwa hapa hawaelewani, picha haziendi, wanageuka kuwa ni maadui baadhi yao wenyewe kwa wenyewe. Kama kuna watu wamebeba sifa za hizi aya tano za kwanza, wale waumini wa kweli hasa wanaotaka kuyafuata maagizo ya Mola wao bila ya khiana, hawa watakuwa wanaonekanwa ni wakorofi na hawa watu wa kundi la pili wanaoona maamuzi ya vichwa vyao ni muhimu na bora zaidi kuliko haya maagizo ya wahai yaliyotoka mbinguni. Kwa hiyo watu wa dini, Waislamu wote wanafanyiana uadui kwa kipi? Wanatofautiana kwa lipi? Mungu wao mmoja, kitabu ndo hichi kimoja, mtume ni mmoja, pepo ndo hiyo hiyo inotafutwa. Inakujaje watofautiane mpaka tofauti zilete uhasama wa vita? Lakini sababu ni hii itikadi tofauti waliobeba. Hawa wanaamini hichi na wengine wanaamini tofauti. Ingelikuwa wanaamini kitu kimoja, wangekuwa ni ndugu kama walivyosifiwa kwenye Qur'ani. Lengo lao lingekuwa moja, lakini haiwezekani. Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, kuna makundi mawili ya watu hapa, ni makundi mahasimu, wanahasimiana kuhusu maamuzi ya Mola wao. Wengine wanaamini imani ya sawa sawa, wengine imani yao ina mushkil kidogo. Kwa hiyo imani yao itakapokuwa sio sawa, wameingia kwenye aina ya ukafiri. Falladhina kafaru, Kwa hivyo basi wale watakaokufuru kwa kutokufuata mpango wa Allah Mola wao, quti'at lahum thiyabun min narin, wameshakatiwa sare, zimeandaliwa nguo zao za moto. Sarabiluhum min qatiranin wataghsha wujuhahum an-naru, sare zao ni za lami, kitambaa cha lami ndo wanashonewa sare, na nyuso zao zitakuwa zimegubikwa na moto. Wamekosea utaratibu, walitakiwa waende hivi, wamebuni wao njia yao nyingine, wakaenda tofauti. Falladhina kafaru, watakao kufuru, watakao ukataa mpango ulioratibiwa na muumba wao, wakaenda tofauti. Quti'at lahum thiyabun min narin, wameshatayarishiwa nguo za moto. Wasubu min fawqi ru'usihimul hamim, na watamwagiwa maji ya moto sana juu ya vichwa vyao, wanaoga hivyo. Kwa hivyo basi, baada ya kusoma aya tano za kwanza, aya hizi mbili tu ya 6 na ya 7 zinatupa wasifu wa aina nyingine ya watu. Wao wanapingana moja kwa moja na maamuzi ya wahi. Hata kama watasema Mungu yupo, lakini hawatokubali kuyafuata ya huyo Mungu, na hawaamini kama Mungu kawateua baadhi yetu binadamu akawapa maagizo yake, waje watuelekeze namna gani anataka Mola wetu tuishi hapa duniani. Kwa hiyo Allah akamwambia mtume wake, chini yako kuna watu wa aina hii pia, hili ulielewe, ujue vya kudili nao, utaamiliana nao vipi, lakini watakuwepo, hawakosekani. Innal ladhina kafaru, hakika ya watu watakaokataa mpango wa Allah, watakao kufuru, sawaun alaihim, kwako wewe ni mamoja mbele yao au juu yao. Aandhartahum, ukiwakuta makafiri ukiamua kuwapa mawaidha ukawawaidhi, am lam tundhirhum, au ukiamua usiwaonye chochote, waache kama walivyo. La yu'minun, wamejichagulia wao njia hii, hawaamini, hawaamini. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, amepiga mihuri Allah, amefunga Allah lakiri kwenye nyoyo zao na kwenye masikio yao. Wa ala absarihim ghishawatun, na kwenye macho kama wamewekewa vizibo vile. Yani nyoyo zao hazizingatii haki, masikio yao hayasikilizi haki, na macho yao hayaangalii haki. Hivi ndo walivyo. Walahum adhabun azimun, hawa mbele ya Allah wameshaandaliwa, ipo kwa ajili yao adhabu kubwa kabisa. Munasaba baina ya aya tano za kwanza na mbili hizi, lamma dhakara taala sifati almu'minina fil ayati sabiqa, baada ya Allah kutaja sifa za waumini kwenye aya zilizotangulia, aqabaha bidhikri sifati alkafirin, amefuatisha hapa kwa kutaja sifa za wanaokufuru, disbelievers. Liyudhhira alfariq alwadih, ili atudhihirishie tofauti iliyopo ya wazi kabisa, baina sinfaini, baina ya haya makundi mawili ya watu. Wewe mwenyewe ukisoma utaistadi jamii yako unayoishi, halafu utajua tofauti za watu wale waliotajwa mwanzo na hawa wanatofautiana wapi. Na wewe mwenyewe utakapotaka mimi nijiunge na wepi, uweze kujua sahibu yako, rafiki yako wa ndani unaoshirikiana naye, na hivi huyu ananifaa, huyu hanifai, huyu mwenzangu, huyu sio mwenzangu. Ala tariqati alqur'ani, hii ndo taratibu ya Qur'ani. Qur'ani imekuja kwa njia hii. Hii ndiyo njia ya Qur'ani tukufu. Ala tariqati alqur'ani alkarim, hii ndiyo njia ya Qur'ani tukufu.
Fil muqaranati baina al-abrari wal fujari. Qur'ani kuanzia hapa mwanzo mpaka mwisho, huu ndo utaratibu wake. Huwa unataja mambo mawili mawili, hukuwekea mambo mawili mawili. Ikianza kusifia wema, wanakuja wabaya. Ikitajwa pepo na moto utasifiwa hapo hapo mbele yake. Wakitajwa waliofanikiwa, wanatajwa na walioharibikiwa. Yaani wewe akili yako iwe ni wepesi kujua, kustadi, kujifunza na kuweza kufanya maamuzi hapo hapo. Qur'ani ndivyo ilivyo, haikuwekei wewe pengo la kutaka ujitume, ufikiri sana, utafute jawabu, ujiulize maswali mengi bila ya jawabu. Qur'ani inakupa wewe maswali, halafu ukiendelea tu ukisoma na majawabu yake unayapata humo, inajitafsiri yenyewe. Kwa hiyo ametaka Allah atudhihirishie tofauti iliyopo baina ya makundi mawili, walioamini kweli na ambao hawajaamini. Watamyizu baina ahli saadati wa ahli shakawa. Qur'ani imepangika hivi imwezeshe mwenye kuisoma kupambanua baina ya watu waliofanikiwa na watu walioharibikiwa. Wa bididdiha tatamayyazul ashya. Jambo lolote utakaloliona, utakalosimliwa, basi ukipewa kinyume chake ndo utakuwa wewe una uwezo wa kupambanua vitu. Jambo utakalopewa ukilitafutia kinyume chake, basi utakuwa una uwezo wa kupambanua. Lakini kama hakuna kinyume chake, utapambanua nini? Lazima upewe viwili ulinganishe mwenyewe, halafu utafanya uchaguzi na utafanya maamuzi. Kwa viwili hivi mi naona bora nikae hapa. Vyote watu huchagua, lakini kwa sababu tumepewa uhuru na khiari, huo uhuru wako na khiari yako ndio unaokufanya uchague, na hapo ndipo panapo mtihani wako, na matokeo utayakuja kuyakuta kwa sababu ya uchaguzi wako mwenyewe. Tafsiri ya aya hizi, innal ladhina kafaru, hakika ya waliokufuru, ai maana yake innal ladhina jahadu biayati llahi wakadhabu risalati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watu watakaozikana aya za Allah. Allah anasema nasi kwa kupitia wahi, na wahi hupewa hao mitume, wao ndo wanaagizwa watufikishie nini. Sasa watakaopinga kile kilichofikishwa na mitume wa Allah, na nimesoma zile aya za Suratu Nisai, kuna watu wanazikataa na wanakataa kwamba binadamu wamepewa heshima hiyo. Kwa hiyo innal ladhina jahadu biayati llahi, hakika ya watu wanaozipinga aya za Allah. Aya zinaelekeza kwengine na wao wanafanya tofauti. Wakadhabu risalati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wakaukadhibisha na utume wa Muhammad, wakamkataa Muhammad kuwa ni mtume. Wanaingia humu mpaka na watu wa vitabu vilivyopita wanaosema wanafuata Taurati na Injili, lakini Muhammad na Qurani yake wanamkataa. Wanasema nu'minu biba'dhin wa nakfuru biba'd. Watakaomkataa mtume huyu, mtume ambaye katumwa na yule yule aliyemtuma Musa na Isa na Daudi, mtume ambaye kapewa kitabu na yule yule aliyeteremsha Taurati, Injili na Qur'ani akapewa yeye. Hasa kwa nini ukatae vingine na ukubali vingine kwa matamanio yako tu? Sasa anaambiwa huyu mtume, hawa watu wanaokupinga wakapinga na ulichopewa ulichoteremshiwa, wapo utawakuta wako chini yako kwenye jamii unayoongoza. Sawaun alaihim, kwa watu kama hawa ukiwakuta ni sawa sawa kwao. Ai, maana yake yastawi indahum, mbele ya watu kama hawa kwako wewe inakuwa ni sawa sawa. Aandhartahum am lam tundhirhum, ukiamua kutumia nguvu zako kuwaonya, kuwawaidhi, au ukiamua kupumzika ukawacha kama walivyo. Sawaun, ni sawa sawa. Ahadhartahum ya Muhammadun, ukiamua kuwatahadharisha na akhira ewe Muhammad, min adhabillahi, ukawatahadharisha na adhabu ya Allah, Wa khawaftahum minhu, ukawaogopesha na siku ya kuja kukutana naye Mola wao, kama utawafanyia hivyo. Am lam tuhadhirhum, au ukiamua usiwatahadharishe na siku ya kukutana na Mola wao. Ukiwafanyia hivyo, usiwafanyie hivyo, mimi ninakwambia wako kama hawa, la yu'minuna, hawaamini. Ukiwaambia usiwaambie, hawatokuamini. Utawakuta watu kama hawa wapo. La yusaddiquna bima ji'tahum bihi, hawatosadiki hicho ulichowaletea, ulichotumwa uwaambie, hawatosadiki. Wapo watu hawatokusadiki. Fala tatma'u fi imanihim, kwa hiyo ukiwakuta watu kama hawa utamauke na kukuamini, usiwe na tamaa na imani yao. Watu kama hawa wakiamua kukupinga, wanakupinga moja kwa moja, wanapinga kitu wanachokielewa, sio kwa ujinga. Kwa hiyo achana nao, usitumie nguvu zako kubwa kwa watu kama hawa. Wala tadhhab nafsaka alaihim hasaratin, wala usije ukajiangamiza nafsi yako kwa kuwasikitikia sana. Nifanyeje? Nitumie mbinu gani? Hawa mbinu huna, fanya utakavyofanya. Hawa wapo, hawaamini, hawaamini, wapo. Wa fi hadha, kuletwa aya hii tasliyatun linnabii sallallahu alayhi wasallam an takdhibi qaumihi lahu. Alikuwa analiwazwa Mtume sallallahu alayhi wasallama haswa kwa wale watu wake wa karibu waliomkadhibisha, wengine ni wazee wake, maami zake, wamemkataa na wakaunda majeshi wakapambana naye wakapigana vita zaidi ya miaka 20 ya utume wake. Kwa hiyo kaambiwa, kapewa taarifa, wako watu kama hawa, fanya utakalofanya, pamoja na ufasaha wako wa kusema hawa hawakuamini. Kwa hiyo ni lugha ya kuliwazwa. Akaja akakuta vitu kama hivi, asije akajisumbua mpaka akapata presha kwa kufikiria nimekosea wapi, labda nimekosea mbinu, labda nimesema vibaya. Ambia hata ukisema vizuri namna gani, hawa wapo na hawatokuamini. Thumma bayyana ta'ala al-illata fi sababi adami al-imani, halafu Allah akabainisha sababu ya kutokuamini kwao. Hawatokuamini kwa sababu, sababu ikawekwa. Sababu ni kwamba khatama Allahu ala qulubihim, Allah amezifungia nyoyo zao, ziko kwenye seal. Sio kawatayarisha hivyo wawe makafiri, mtafahamu tu baadaye kidogo. Khatama Allahu ala qulubihim, ai maana yake tabaa ala qulubihim, Allah amepiga chapa kwenye nyoyo zao, moyo huu hautonikubali, moyo huu hautonikubali. Fala yadkhulu fiha nurun, kwa hiyo moyo wa aina hiyo hauingii nuru, na ilmu ya kumtambua Allah ni nuru. Kwa hiyo haingii kwenye nyoyo ambazo zimekomelewa, wenyewe wamezifungia, hawataki hichi kitu kiingie. Hamuingii nuru ya imani kwenye nyoyo kama hizi. Wala yushraqu fiha imanun, hata mwanga wa ile imani hauangazi ndani ya hizo nyoyo. Yani moyo kama umetiwa kwenye mkebe hivi, halafu ukachomewa kwa risasi kama zile wanazofanyia herizi watu wengine. Utakuta herizi imeshonwa ikafungwa vizuri, ikatiwa kibati, kikachomewa kwa ile risasi ya kufanyia vibatari. Kwa hiyo hairoi hiyo karatasi iliyo humo ndani, kwa sababu nje kuna bati na limechomewa. Ndani humo hamuingii kitu, na kilichoko huko ndani hakitoki nje. Kwa hiyo nyoyo zao ziko kama hivi, wagumu hawa. Kwa hiyo juhudi yoyote utakayoitumia kwa hapa hufanikiwi. Huu ni mfano Allah kapiga, sio kwamba kuna watu kawaandaa Allah, huyu nataka awe kafiri, ninamdhibiti, sitaki aamini. Hakuna. Wenyewe vile walivyojitayarisha vile kuwa wapinzani, basi ndo Allah huwa akasema kama kwamba nyoyo zao zimefungiwa hivi, zimepigwa seal, hamuingii kitu. Kwa hiyo hamuingii imani, Hata mwanga wake imani hauangazi kwenye nyoyo hizo. Qala almufassirun, wanawachuoni wa tafsiri wamesema, alkhatmu ataghtiyatu watabu. Neno alilotumia khatama Allah, alkhatmu maana yake ataghtiya, ni kukifunga vitu vizuri, ukakizungushia hicho kifungio, kifungashio vizuri sana. Watabu, na kufunga lakiri au kukiwekea seal, kama chupa mpya ya dawa unaponunua, basi kile kizibo kimefungiwa vizuri, unajua hii haijatumika tangu ilipotoka kiwandani, iko fresh. Wadhalika anna alquluba idha kathurat alaiha dhunubu, hii ni kwa sababu nyoyo zinapokithirika dhambi ndani yake, mwenye huu moyo kafanya madhambi kupitiliza, hatimaye moyo wake hufikia kiwango hichi, unakufa, unakuwa umezibika kila upande, kuuosha kuutaharisha tabu, inashindikana. Kafanya madhambi makubwa tena kwa muda mwingi uliokuwa unaendelea, kwa kiwango cha madhambi na muda kuwa mrefu kwenye madhambi bila ya kujirekebisha. Tumisat nurul basirati fiha, nuru ya uoni, ule uwezo wa moyo kufikiri, kupanga, kutoa maamuzi mazuri, unakuwa unafikia kiwango unazimika, unapotea uwezo ule. Sio Allah kaandaa haya, mtu hujifanya mwenyewe akafikia stage hiyo, kafanya makosa, kawa jeuri kwa muda mrefu, mpaka sasa moyo wake ukafikia kiwango hauathiriki tena kwa mawaidha. Hata ukamsomea aya zote za kitabu kwa dakika moja hafahamu, huo moyo haukosheki. Fala yakunu lilimani ilaiha maslakun, kwa hivyo imani inakosa njia ya kupenya kuingia kwenye moyo huo, kauharibu mwenyewe. Wala lilkufri anha makhlasun, wala ule ukafiri uliomo ndani ya huo moyo haupati tena njia ya kutoka nje ya moyo. Ndani ya moyo mmejaa ukafiri, halafu umefungiwa kwa juu yake, cha nje hakiingii ndani na kilichomo ndani ya huo moyo hakitoki. Kwa hiyo hapa utakutana na mtu, soma aya zako zote unazozijua, yaani huyu bora ukutane na ibilisi mwenyewe, mtaongea mtafahamiana, kuliko kukutana na mtu ambaye moyo wake umekufa. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, bal tabaa Allahu alaiha bikufrihim, sura ya 4 aya 155. Bali Allah ameshazifungia nyoyo zao kwa sababu ya ukafiri wao wa muda mrefu. Nyoyo zao zimefikia kiwango zimefunga kabisa, hawarekebishiki tena. Lakini kwenye jamii ndo wamo, utawakuta watu kama hawa. Kwa hiyo nyoyo zimefungiwa. Wa ala sam'ihim, na pia Allah amewafungia kwenye usikivu wao. Masikio yanakuwa hayasikii tena haki, yanasikia tu batili zao za dunia walizozizoea, hizo ndo zinakuwa zinafanya kazi. Wa ala absarihim ghishawa, na kwenye macho yao kama kuna pazia. Wa ala asmaihim wa ala absarihim ghita, wamefungiwa kwenye masikio yao hawasikii haki, na kwenye macho yao kama kuna kizibo hawaoni haki. Fala yubsiruna huda, hawauoni uongofu, wala yasmauna, wala hawausikii uongofu unapozungumzwa. We utazungumza kwa nguvu zako zote, yeye hasikii wala haoni. Wala yafqahuna wala yaqilun, wala hawapambanukiwi na unachosema, wala hawakitii akilini, wanabaki kama walivyo, kama ulivyowakuta. Lianna asmaahum wa absarahum, kwa sababu masikio yao na macho yao, kaannaha mughattatun bihujubin kathifa, kama kwamba masikio yao na macho yao yamefunikwa, yamezongwa kwa mapazia mengi, pazia baada ya pazia, hijabu baada ya hijabu. Kwa hiyo kwenye usikivu, Hakusomi, kwenye uoni hakusomi, na moyo wenyewe ambao ndio chombo muhimu cha kuzingatia na kutoa maamuzi yenye maana umekufa au umefungiwa. Huyu mtu anabaki ni mtu kwa shepu tu, binadamu, lakini anakuwa sio mtu mwema. Lidhalika yarauna alhaqa fala yattabi'uhu fala yattabi'unahu, kwa sababu hiyo haki wataiona iko mbele yao, lakini hawatoifuata, wataikataa na kuipinga, na maneno yao yanayotoka mdomoni machafu, wewe utakimbia. Wayasmaunahu, na haki inazungumzwa wanaisikia kwa masikio yao ya kawaida. Fala yanunahu, hawazingatii wanachokisikia. Inabaki linaingia sikio la kulia, linatokea sikio la kushoto alilolisikia. Qala Abu Hayyan, mwana wa chuoni Abu Hayyan anasema, shabaha ta'ala qulubahum litaabiha anil haqi, Allah amezishabihisha nyoyo zao kwa kule kukataa kwake haki. Nyoyo zao kwa sababu ya kuikataa haki zimeshabihishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asmaahum, na ameyashabihisha masikio yao, japokuwa yanasikia, yameshabihishwa kwa upande wa haki. Liidrabiha an simai addai alfalahi, kama zimepigwa muhuri au zimefungiwa, kwa sababu wenye nyoyo hizi na masikio haya wanakwenda mbali kabisa, wanakimbia mno kuisikia ile haki na kuizingatia, ambayo ndiyo inayowapeleka kwenye mafanikio. Lile la kheri kwao na mafanikio wanalikimbia mbali sana, tena kwa inda. Ndio maana unakuta watu mitume wamepigana vita, sababu ni watu kama hawa. Wao wanaunda jeshi kumpinga mtume, na yeye Mungu kampa nguvu, ana waumini wanamlinda, akawa na jeshi la kumtetea, kuitetea na haki. Wa absarahum, pia ameyashabihisha macho yao. Allah ameyashabihisha macho yao kama kwamba yanapazia, limtinaiha ani talamuhi nuri alhidayah, ameyashabihisha kama yamewekewa mapazia kwa sababu wanayazuilia macho yao. Macho yao yamezuilika na kuiona ile nuru ya uongofu. Nuru ya uongofu ipo kwenye vitu alivyoumba Allah, kama akisema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayatin liulil albab, hakika katika kuzingatia maumbo tu ya alivyoumba Allah mbinguni na ardhini, na huku kutofautiana usiku na mchana, basi kuna ishara nyingi za kumjua Allah, lakini kwa watu wenye kutumia akili zao vizuri. Ameyafananisha nyoyo, masikio na macho kama yamegubika bilwa yamegubikwa na mapazia. Nyoyo zao, masikio yao na macho yao kama kwamba yamegubikwa na mapazia kwa kule kuzingatia au kutokuona nuru ya uongofu. Kafananisha mapazia yenyewe bilwiai, kayafananisha na vyombo vinavyotumia kuwekea vitu mbalimbali, almakhtumi, ambavyo vimewekewa lakiri, vimepigwa seal alaihi, juu yake. Nyoyo, masikio na macho yamefananishwa na vyombo ambavyo vimetiwa bidhaa ndani, halafu vikapigwa seal juu yake. Almasdudi manafidhihi, zile njia zake za kupenyeshea kitu kuingia ndani au kutolea nje zimezibwa, zimefungwa zote. Kwa hiyo chombo kina kitu ndani, lakini kilichomo ndani hakitoki na kilicho nje hakipenyi tena kuingia humo ndani. Kwa hiyo ni chombo almughatta bighashain, ni chombo ambacho kimefunikwa na kizibo imara kilichowekewa seal. Yamnau an yasilahu ma yaslihuhu, zimezuiwa nyoyo zao, masikio yao na macho yao Kupenya ndani yake kitu ambacho kitawapa maslahi. Kama wameingia kwenye madimbu ya tope tope, alafu zikaganda zikang'ang'anaa kuziba masikio yao, macho yao na nyoyo zao pia. Wadhalika liannaha kanat ma sihatiha wa quwwati idrakiha, inafikia steji hii kwa sababu pamoja na kwamba viungo vyao hivi vilikuwa viko sahihi na vina nguvu ya kufanya kazi pale mwanzo walipoumbwa, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, kullu mauludin yuladu ala fitra, binadamu yoyote anayezaliwa pale akizaliwa kule alikoumbwa tumboni kwa mamake, akizaliwa anazaliwa yuko sawa kwenye umbo alilomtayarisha Allah, ana uwezo wa kuandaliwa vizuri, moyo wake ukawa unazoeshwa kuzingatia, masikio yake yakazoeshwa kusikia haki, na macho yake yakazoeshwa kuoneshwa haki. Kila anayezaliwa Allah keshamuandaa vizuri, yuladu ala fitra, anazaliwa kwenye umbile aliloliumba Allah. Fa abawahu, lakini wazazi wawili wa huyu kiumbe huyu, yuhawidanihi, watamfanya aishi katika mila ya Kiyahudi, au yunasiranihi, ndio watakaomuandaa aishi mtoto wao huyu kwenye mila ya Kinasara, au yumajisanihi, au watamfanya mtoto wao huyu aishi kwenye mila ya Kimajusi, ya kipagani pagani. Kwa hiyo kinachokuja kwenye hivi viungo ni kitu kinachoandaliwa kwenye malezi, makuzi ya huyu mtu, na halafu akishakuwa mkubwa anaendelea na vile alivyolelewa na kukuzwa. Kwa hiyo kama kakuzwa kiukafiri ukafiri, ndo anaendelea hivyo mpaka anakuwa mgumu, haambiliki tena. Lakini alizaliwa vizuri, mwanzo angetayarishwa angetengenea huyu, lakini kaandaliwa vibaya, halafu mpaka kafikia umri wa kujitegemea na mwenyewe akaendelea na yale ambayo ndiyo aliyolelewa nayo mpaka yakaua viungo vyake vyote. Anafikia hatua hasikii tena, haambiliki tena. Kwa hiyo wadhalika liannaha kanat ma sihatiha wa quwwati idrakiha, inafikia steji hii pamoja na kwamba huyu mtu alikuwa na viungo vyake vyenye nguvu ya kusikia na kufanya kazi. Kama moyo kazi yake ni kuzingatia, masikio kazi yake ni kusikia, kilichosikiwa kinazingatiwa moyoni, macho kazi yake kuona, kilichoonwa kinazingatiwa moyoni. Hivi viungo vyake vilikuwa viko salama, vinafanya kazi, vilikuwa na nguvu, lakini pamoja na nguvu aliyokuwa nayo, mamnuatun an qabuli alkhairi, vinafikia steji hii nguvu inatoweka, viungo vyake hivi vinakuwa vimezuilika na kuikubali kheri. Viungo wanavyo, lakini vinazuilika na kuikubali kheri. Wasimaihi, na vinazuilika na kuisikia ile kheri. Watalamuhi nurihi, na pia vinafikia mahala viungo vyake hivi vinakosa hata mpenyo wa kuangaziwa na nuru ya ile kheri, haipenyi hata pahala pamoja, vitu vyake vyote vinakuwa vimefeli. Wa hadha bitariqi listiara, hii lugha aliyoitumia Allah hapa ametumia lugha ya istiara, kafananisha hivi viungo vya mwili wa mtu, kavifananisha na vitu vya mada tunavyotengeneza. Kitu kiko ndani kwa ndani, kinafanya kazi yake huko ndani, cha nje hakiingii huko ndani, na hicho cha ndani hakitoki nje. Walahum adhabun adhimun, pamoja na kwamba wameharibu wenyewe, na wanakokwenda kwa Allah watapata adhabu kubwa kwa sababu ya walivyoharibu. Hakuna hapa sababu ya kupewa udhuru, huyu alikuwa mwanzo yuko vizuri, lakini kuna mazingira tu yameharibu. Mazingira haya kayatayarisha yeye au wameyatayarisha waliomlea, wamemlea hivi. Kwa hiyo anafikia kiwango anakuwa tena ni fungu la kukosa, arekebishiki tena. Kwa hiyo akienda kwa Mola wake kaharibu, kaharibu au kaharibikiwa, hana dharura ya kujitetea. Matokeo yake yatakuwa ni mtu wa adhabu. Walahum adhabun azimun, ipo kwa ajili yao adhabu kubwa.
Yani walahum fil akhirati adhabun shadidun la yanqati'u, watakaporudi akhira imeandaliwa kwa ajili yao adhabu kali isiyokuwa na mwisho, haikatiki, haina likizo. Bisababi kufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao, wa ijramihim, na makosa waliokuwa wanafanya duniani, wa takdhibihim biayati llahi, na kosa lao kubwa ni kwamba aya zilizokuja ziwaongoze wamezikadhibisha. Dhalika biannahum kafaru biayati llahi, kwa sababu wamezikufuru aya za Allah. Kwa hiyo bisababi takdhibihim biayati llahi, sababu ya kuzikadhibisha aya za Allah, wa kufrihim wa ijramihim, na kufuru yao na kufanya kwao makosa wanayoyafanya hapa duniani ndo yale yaliyokatazwa na Qur'ani, na Qur'ani hawaikubali, na yale walioamrishwa wafanye hawaridhiki nayo pia wanayakataa, kwa sababu sio walioyazoea, sio chaguo lao. Kwa hiyo wanaishi tofauti. Kwa hiyo wapo watu wema wameambiwa ulaika humul muflihun, Allah atujalie. Lakini kuna wengine ndo kama hawa wabaya wameambiwa ulaika lahum adhabun azimun au walahum adhabun azimun, hawa wao watapata adhabu kubwa kabisa, waliyadhu billahi min dhalik. Kwa leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea na aya ya 8 na zinazofuata kwenye darasa ijayo biidhnillahi taala. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif. Wa 'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.